Wote Kagera, Arusha, wapi, wote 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 wa Tanganyika ni wanaitwa TFF, Tanganyika Freedom Fighters. Polisi na CCM ndio maadui wetu tunaopambana nao. Kwa hiyo huu ndio ukweli, huu ndio ukweli ambao hauwezi kuupinga kamwe. Kwa hiyo please, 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 tafadhalini, tafadhalini, wanahabari, wana mitandao, wana social media ndani ya taifa letu, epukeni kutumia neno waasi. Hicho ni kibali cha automatically cha kuwaruhusu polisi waendelee kutenda maovu na mabaya ndani ya taifa letu. Maana TFF kuna wanajeshi ambao ni wa JWTZ, JKT, sijui wana polisi, uwe ni uhamiaji, wao ni magereza, wapo mgambo wamo, ni TFF, kwa sababu tuna plani ya kufanya marekebisho na mabadiliko ndani ya taifa letu, kwamba Tanganyika iwe ya Tanganyika, na ndio watu wanaongelea uhuru na haki na demokrasia ndani ya taifa letu. Hatuongelei mambo ya vita. Naamini kwamba unanielewa. Kwa hiyo tuje kwenye pointi yangu ya leo. Nchimbi, kama umemsikia vizuri, hata wana CCM wako TFF. Kwa hiyo kama Nchimbi umemsikiliza vizuri, ni kwamba ameongea lugha ya TFF kabisa, na ndio maana ukienda mitandaoni utasikia wana TFF na wanaharakati wengi wazalendo, wanaharakati wazalendo wengi wanampongeza sana kwa maneno kama haya, lakini nimeona kwamba kama amemaanisha, kama hajakaa chini na Samia mwenyewe na akina Mwigulu Nchemba na akina Makonda na Wakatambi na wakina Wambura na wakina Muliro na wakina Mafwele na wakina Mkunda na I don't know, whatever, na mawaziri wote wa serikali hii ya haramu na ile mizee mishenzi ya CCM. Mimi nasema huyu amejitengenezea umauti 100%. Lakini don't worry, Nchimbi, kama ukiona mambo ni magumu, wewe kimbia njoo TFF, ulinzi unapatikana. Na tunaambia polisi, tumesema kuna TFF, halafu takuta hapa kuna M to M, yani moto kwa moto, au J to J, yani jino kwa jino. Kwa hiyo polisi tumeambia wekeni silaha chini, wana wazimu, acheni utekaji mara moja. Na hapa hatuombi, tunatoa amri, kwa sababu sasa hivi tuko tayari. Watanganyika wote wote wote. Hapa siongei mimi eti kuna wanawake wengine baadhi. No, hapa sauti inasikika kwa niaba ya Watanganyika ambao wanajua uhalisia wa kweli kwamba Watanganyika wote kwa sasa hivi na Wazanzibari wote itakiwa tuwe tunakaa kwenye nyumba za kisasa na zote zina umeme, na umeme labda bili labda malipo ya mwezi labda ni kama shilingi 500, na sijaongezea 1000, nasema shilingi labda 500 abili ya mwezi. Ehe, sio haya mazingira tulionayo. Kwa hiyo ndio maana unaona Wakikwete wana mali zote, wakina Samia wana vitu vya mahoteli na nini na nini. Kwa hiyo mwenyekiti mambo hapa atakuwa ameshanielewa, na ndio maana unaona wanaendelea kuchafua hata taifa letu, wanaanza hata kuuza madawa ya kulevya chini ya jina la taifa letu. Kwa hiyo Nchimbi amesema vizuri kabisa, na maneno kama haya aliyoyasema kwa CCM ni matusi. Yaani maneno aliyosema Nchimbi, wewe unaona kama ni maneno mazuri, lakini sasa kwa CCM haya ni matusi. Maana amesema hivi Nchimbi kwa nitarudia baadhi ya machache kati ya yale aliyosema. Amesema hadharani kwamba nchi hii ya Tanganyika hii au ya Tanzania, anasema kwamba kila mtu ana nafasi na wajibu wa kutumikia taifa hili.
Na akasema kwamba lazima utumishi wako uwe wa kweli kweli. Na mimi hapa kwa kupaza sauti hii, kama wewe una akili timamu, kwa maneno ya Nchimbi, ninatumikia taifa langu, kwa sababu kutumikia taifa ni nini? Wenyewe wanadhani ni kukamata jembe na kwenda kulima matuta, I don't know, unalima sijui ekari moja, sijui maekari 40 40, sijui na nini. No, no, no. Utumishi uko katika, yani kuitumikia taifa. Tuwe very specific, maana naongelea kutumikia taifa. Yani ni ina broad definition, yani ufafanuzi wake ni mpana sana. Kama ukitaka udadavue maana ya kutumikia taifa. Kwa hiyo sisi tunapokosoa serikali ni kutumikia taifa, na sisi ndio tumejitoa sasa kutumikia taifa kuliko watu wengine. Maana kama mnavyojua ninyi mnaamini, mnasema kwamba serikali na mkono mrefu, lakini kauli hiyo ni vitisho, ni kitisho, yaani kutaka kuwatishia kwamba usikosoe. Kwa hiyo hata wewe kupaza sauti ni kutumikia taifa, sio mpaka eti uende ukae ndani ya ofisi. Hapana. Unaona sasa? Kwa hiyo ndio maana nasema maneno hayo yasema Nchimbi, naona kama sijui kama wana TFF hivi. Nchimbi alishapata kibali kweli? Alishapata kadi wanachama? Maana amegonga kabisa pale pale tunapo tusisitiza siku zote kwamba kila Mtanganyika na kila Mtanzania au kila Mtanganyika, kila Mzanzibari ana wajibu. Unaposikia kwamba meli ambayo inasambaza madawa ya kulevya duniani eti ni ya Zanzibari, wewe Mzanzibari una wajibu wa kulipuka na kubwatuka kabisa kabisa. Bwana Samia leo alisema kwamba wakimsema yeye hawezi kanyamaza, anabwatuka. Kwa hiyo na sisi watu wache, na ninyi Wazanzibari bwatukeni, ni haki yenu kwa mujibu wa katiba na sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Unaona, kwa hiyo anasema wote tuna wajibu wa kuitumikia taifa letu, tena sio kwa kutegemea, kwa kutegeana. Wewe unataka kuwanyonya wengine, na hayo mambo ndio tunakemea siku zote. Kuna wanao wategea wanaowanyonya Watanganyika au Wazanzibari, na ndiyo maana sisi kazi yetu ni kuitumikia taifa letu kwa kuwatafuta watu hao wanyonyaji na mifisadi ya CCM. Hey. Kwa hiyo sasa mimi nashangaa mtu ambaye anatuona sisi eti tunahamasisha vurugu, tunahamasisha uasi. No, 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 no. By no means mimi sisemi maneno haya kwa sababu nataka eti pawepo na uasi. Hata TFF mimi naombeni, nasisitiza kabisa, ninatoa onyo, onyo. TFF sio waasi. TFF ni wanaharakati wazalendo au ni Watanganyika wazalendo ambao wanaongea lugha ya Kitanganyika au lugha ya Kizanzibari, kama unataka useme hivyo. Hatutaki mnyonyaji, hatutaki anayetegea wengine. Maana Nchimbi amesema katika utumishi wa nchi yetu tusitegeane. Wewe unanyonya wengine, wewe unakuwa jambazi, wewe unakuwa mwizi, unakuwa atapeli, unakuwa fisadi, unakuwa jangili, unakuwa muuaji, unakuwa mtekaji. Na hizi ndio sifa za CCM. Na ndio maana nikasema huyu atakuwa ishapata kadi ya TFF. Mimi wana TFF sina mawasiliano nao, labda watatoa comment hapa niambie kama Nchimbi ameshapata kadi ya TFF. Maana lugha hii ndio tunaitaka, na pia sasa matendo, pawepo na matendo pia. Akasisitiza kwamba atumikia nchi yako kwa nguvu zako zote.
Unasikia? Kwa hiyo Nchimbi anasisitiza, anasema atumikie nchi yako kwa nguvu zako zote. Sasa mtu ambaye akili zake bado ni fupi sana anadhani kwamba kutumikia nchi yako ni kwenda kuangalia mtu ambaye anakosoa serikali na mpeleka kwa CCM na waambia wana CCM hawa watekaji kwamba jamaa anaishi sehemu fulani. Na ndio maana mimi siwezi nikakupa address yangu hapo Tanganyika. Siwezi kukupa namba yangu ya simu. Tu niambie wewe ni nani. Maana sitaki nije nitekwe kesho. I'm not far away. Niko hata kwenye miji mikubwa sana. Mwingine anadhani kwamba akutumikia taifa lako kwa nguvu zako, yaani wewe ni kwenda kupasua mawe kipindi wakina Kikwete, wakina Abduli, wakina Ridhiwani, aliye hii mitoto mishenzi mishenzi ambayo haina akili, wanakula bata kwa raha zao. Au unawaambia Watanganyika wengine, mmemaliza mavyuo, mmepewa madigrii yenu, mnaambiwa kajiajiri ninyi, alafu mnaanza kwenda huko mnasumbuliwa, mnakuwa kazi yenu ni kulipa makodi ambayo hana makodi na kutozwa faini sijui na mnalipa malipo ushuru ambao yani hauna kichwa wala miguu. Wengine wanadhani kwamba hii ndio kuitumikia serikali, lakini hao wengine matajiri wakina Arosta Mazishi nini, hao wanaomiliki ama viwanda na nini na mambo makubwa makubwa, wao hata kodi hawalipi, wala wao hawaguswi na mtu yeyote. Mwingine wanadhani kwamba kwenda kutumikia sasa taifa lako kwa nguvu zako ni kwenda kulima maheka, unatumia jembe na mpini, yaani mpini ndani ya jembe unalima lima kama. Hapana ndugu zangu, hata mimi hapa unaposikiliza sauti hii, yani hii ndio ni kazi bora ya kuitumikia taifa langu. And I guarantee you, this is the best way ever ya kutumikia taifa lako. Kama kuna njia bora ya kutumikia taifa lako ni hapa unaposikiliza sauti hii. Wengine wanadhani eti kutumikia taifa lako kwa nguvu zako zote ni kwenda kuwaua watu wanapodai haki yao. Na ndio hapa nataka kuwa namuuliza hata Nchimbi maswali. Sasa vipi Nchimbi, mbona nyinyi CCM yani mnaenda kuua watu? Yani huko ndio kutumikia taifa kwa nguvu zenu zote au ni nini? Mbona ninyi ndio mafisadi wakubwa CCM? Mbona ninyi CCM ndio watekaji wakubwa? Je, hapo unaona hiyo ndio njia ya kutumikia taifa lako, taifa lenu kwa nguvu zenu zote? Mbona kuna utekaji na mauaji yanayoendelea? Yeah? Maana hapa amesema pia, amesema au ameongeza akasema kwamba yeye Nchimbi hapendi mambo ya kugombana kivyama vyama, kwamba yeye hapendi, huu ndio ujinga. Sasa hapa ndio nimesema Nchimbi hapa, yani umemtukana sana sana Samia, wakina Mwigulu Nchemba, wakina Katambi, wakina Amulio, wakina Mkunda, wakina Wambura, hawa ambao ni wanufaikaji wakubwa wa CCM. Bado nawaambia kama wao ni wajinga, kwa maana hawa wanapigana wanagombana kwa sababu ya vyama ya chama chao cha CCM, na ndio maana unaona wana kauli au wana msimamo kwamba CCM itabaki madarakani sijui milele yote. I don't know where they got this one from. Mimi siwaelewi hata walipata pata wapi mawazo ya namna hii, ni kwamba CCM ndio itakayobaki madarakani. Kwa hiyo hapa kuambia ni wajinga, lazima Samia atakuja abwatuke kweli kweli. Na alisema hadharani akasema, yaani mimi ukinikera ukinisema nabwatuka. Kwa hiyo hapa